Ukimuuliza Tanzania ni PayPal ni kwa ajili ya kufanyia manunuzi, transaction na nini. Mtu analipwa 40,000 kwa ajili ya kuua. Wewe Mtanzania wa namna gani unalipwa 40,000 kwa ajili ya kuua? Kwani nyinyi ni kwamba mna mioyo ya mawe? Ni kwamba nyinyi hamna mioyo ya nyama? Kwani ni kwamba nyinyi hamtakuja kufa? Kwani nyinyi ni kwamba hamuumwi? Hamuumwi nyinyi wa Tanzania, mna shida gani? Kwani nyinyi hamuumwi? Unaridhika 20,000 ya siku moja? Unaridhika na 10,000 ya siku moja?
Ila jamani, unajua kuna vitu vingine vinanishangaza sana, au ni mimi Cherry ndo sielewi.
Ni nini?
40,000 ni shida kuipata 40,000, kwa sababu mimi hata pia huwezi kunidanganya kwa milioni 10 sembuse 40,000. 40,000, 40,000 na
Alafu unaua mtu 40,000, unamuua mtu.
kweli kuna watu wana shida jamani. Yaani 40,000 na kufanya ukatoe uhai wa Mtanzania mwenzako shilingi 40,000. Hapo 40,000 yenyewe hata hajui kutamka.
Recho, sikuoni hapo.
40,000.
Toka afu urudi tena, najaribu kupandisha au sio Recho huyu ambaye naongea naye? Recho, najaribu kukliki sikupati. Watanzania nani Cherry, nilikuwa nawaambia Watanzania. Na maana serikali ya CCM ina tabia ya kudanganya kwamba eti Tanzania imeendelea, inapiga hatua. Kitu ambacho sio kweli, ni uongo. Unajua leo nimekaa nimetafakari nikagundua kwamba sisi tunapunguziwa mwendo. Sio kana kwamba sisi tumeendelea. Hatujaendelea. Sikilizeni, level yenu ya kuona thamani ambayo tuko nayo iko chini. Si unanielewa? Njoo na ile nyingine Recho. Hii haipandi. Sikilizeni, level yetu ya kuona thamani ambayo tuko nayo iko chini.
Yaani iko hivi.
Ndio maana mkiletewa hata train SGR ambayo yenyewe hata yenyewe bado inazingua bado, mnaona tumepiga nani? Tumepiga hatua, kitu ambacho sio kweli. Sikiliza, kwa level ambayo tuko nayo sisi na mali ambazo tuko nazo, tulipaswa tupige, tusipige hatua, tupige mahatua. Kwa hiyo mnadanganywa kwa sababu hamuoni thamani ambayo tuko nayo. Unajua kwa sababu gani Irani wanajivunia, wanajeuri ya kupigana hata na Giant? Kwa sababu wana rasilimali ambao wanaitumia vizuri, wamewekeza, ndio maana wametengeneza wa teknolojia iko vizuri. Kama mtu ambaye anaweza kupigana na Israeli ambayo teknolojia iko juu, jua kabisa huyo rasilimali ametumia vizuri. Sijui nasikilizeni, hizo silaha mnazonunua mmetoa kwao huko. Hasa kama watu sasa hivi wanapambana na nani, vita vya anga kwa ajili ya kuzuia mabomu yasilipuke.
Tumeona
Nyie mtazuia nini?
Nuru, naomba utuache kwa sababu hizo sisi Tanzania jeshi letu ni namba 6 duniani. Utatuambiaje silaha tunaagiza kwao? Hebu watujaribu waone.
Recho, njoo na akaunti nyingine bwana, hii haipandi. Jeshi la sita. Na Tanzania nyie hivi nyie mna mioyo ya mawe. Ni kwamba mmeridhika kuambiwa kwamba tuko vizuri.
Yaani subiri nikwambie kitu, sio wameridhika. Watanzania wameshazoea kudanganywa na kufanywa madekio ya mlangoni. Yaani kwamba viongozi wanapita hapo wanafuta miguu yao the way wanavyotaka, na Mtanzania hawezi kusema kitu. Mtu anakuambia hivi, bora napumua, bora niishi. Sijui unaelewa vizuri. Mtu anakuambia ya nini mie nikafungwe, sijui niuawe, nipigwe risasi, sijui nidai haki, muhimu napata ugali. Hawa viongozi bwana huwezi kushindana nao, ndio system iko hivi hivi dunia nzima. Kakwambia nani? Dunia nzima system iko hivi.
Lakini huyu ambaye anasema kwamba hataki kufungwa, anaogopa. Huyu utamkuta ametoka kukopa kwa sababu hana hela.
Ndio.
Hana kazi ya maana.
Yaani wao wanaona hivi ni bora akope, ni bora yeye apate shida huku mtaani, lakini aachane na viongozi. Jamani, viongozi ni watu wa kuheshimiwa, mbona uelewi?
Tukuchoka.
Viongozi ni watu wa kuheshimiwa, kwa hiyo tuwaheshimu viongozi. Haina hata kama kiongozi akifanyaje, kiongozi hatakiwi kuongeleshwa kwa vibaya, kiongozi anatakiwa kuheshimika. Kiongozi, mavi ya viongozi jamani, mimi na mimi mkinikamata jamani niueni, kwa sababu siwezi. Yaani utuingizie kidole kwenye matako yetu alafu sisi tukuchekee tu. Ha, ha, ha.
Na si ajabu. Angalieni funzo wale wapeni wa mama wa Chadema. Mimi siko chama chochote, lakini imagine those women wako very powerful.
Wale wanawake ni watu wenye utu na utulivu, wanajua, hawapelekeshi, sio kama Watanzania wengine tu mazwazwa. Ukweli ni kwamba wale wanawake wanajua haki zao, wanajua ni nini wanafanya. Those women are very clever up here.
Wanafahamu ni kitu gani wanafanya. Wewe huwezi kuwazuia wanawake siku ya wanawake duniani eti wasifanye sherehe yao kwa sababu wao ni chama fulani. Samia is very stupid. That woman, she is very stupid, stupid to the core. Yaani wewe huwezi kuwaumiza wamama watu eti kwa sababu wewe ni CCM, wao ni Chadema, wakati siku hiyo haihusiani chochote na chama. Alafu sasa ukitaka kujua kwamba hawa majamaa hawana akili kabisa vizuri, unaendaje kupiga watu mabomu ambao hawajabeba hata kalamu?
Ah, ha, ha, ha. My goodness.
Yaani sijui wamefundishwa na nani kwamba uoga, kuwatetemekea viongozi ndo adabu. Mimi sijui hawa viongozi walivyokuzwa nyumbani kwao walikuwa hawaheshimiwi. Maana yani wanapotafuta hiyo heshima kwa nguvu. Tulimwona babako Mwigulu tu alivyokosa siku ile kupigiwa makofi ikawa ni shida. Yaani kwa nini Watanzania mnikubali mimi? Kwa nini hamuoni kama mimi ni wa muhimu?
Ah, Watanzania hapana, I say. Ah, no, this is not our life. Tanzania, this is not our life. Haya sio maisha yetu. Sio maisha yetu. Ndio maana hata kuna baadhi yetu yani ujue ushamba, ujue exposure, ujue elimu ni kitu cha maana, au kuangalia au kuwa na exposure ni kitu cha muhimu. Kuna Watanzania mpaka leo hata project mtu anashangaa.
Nani umempandisha?
Habari?
Ni nani?
Huyu bwana amepanda hapo juu, naona na yuko busy na nani, sijui yuko wapi.
Mimi nikajua Rachel.
No, sio Rachel. Rachel sijui kwa nini account yake sijui kwa nini haitaki.
Sio wameifunga
No, hii nyingine inafanya kazi, lakini naona leo haitaki kunani kupanda juu.
au wamemfanyia kama mimi siku ile.
Hapana, hey, hiyo kwako ni exceptional. Aish. Sikilizeni wa Tanzania. Mimi nawaambieni ukweli. Niwaambieni ukweli. Niliwaambia hivi, kipindi cha kuokoa nchi yetu, kipindi cha majira na nyakati yanashikiliwa na Mungu. Kipindi cha kuokoa Tanzania ni kipindi hichi hapa. Haya majira yakishaondoka, nisikilizeni, majira mengine yakuja. Itabidi ya majira haya sasa hivi hayapishe ya majira yanayokuja, na hatujui yatakuja majira gani. Hapo ndo mtalia na kusaga meno. Inawezekana ikaja kipindi kigumu kushinda kipindi hichi. Sasa kipindi cha kuzungumza ndio hichi hapa.
Lakini Mange si alisema, dada wa taifa si alisema baada ya uchaguzi mambo yatakuwa magumu sana. Kulioni chuma hicho. Mkiambiwa mwingie barabarani muandamane mdai haki zenu.
Hamisi, omba request hapo. Ukitaka kupanda juu unaomba request. Siwezi nikakupandisha ukiwa nani hapa, sio TikTok. TikTok ndo naweza nikakuklik nikakupandisha. Wewe Rachel, omba request hapo. Omba request hapo.
Rachel huyu hapa amesema, huyu hapa wameshafunga 111.
Rachel, omba request hapa. Eh, Vero Vera, ni aje? How you doing? Vera, eti Vera. We nani? Rachel, Raheli, omba request. Eh, wanakaonea da. Inakataa, wapo hapa wanaseti nisipande. No, hiyo hawaseti. Rachel, hiyo toka uje. Hizi ndo account tulipanda last time. Hii ndo account aliongea nayo last time. Sikiliza, refresh hapo urudi. Rachel, refresh hapo urudi. Yaani leo hii Watanzania, yani nyie CCM mna kazi ya kupigana na wanaharakati. Badala muwe busy kwa ajili ya kuokoa Watanzania wenye hali ya chini ambao mmewazuia, mmewalimit hatua zao. Eh? Mna kazi ya kupigana na wanaharakati eti wakina Cherry, mna kazi ya kuwakimbiza wakina Maria Saru, yani mnaacha mwanamke ambaye anajifungua chini. Mna kazi ya kupambana kutunza heshima ambayo haipo. Hivi nyinyi Watanzania mnaona kwamba SGR ndio mmepiga maisha sana eh? Vijana wa Tanzania mnaona kumiliki magari ndio maisha mmeyaweza sana.
Eh? Rachel usicomment hapo. Refresh afu rudi tena. Tampiga huyu afu anielewi sijui. Aya, pokea request hapo.
Nyie kenge.
Mwenyewe.
Hao kenge wanakaa wananifuatafuata kwa maana zako tena, naombeni wakome kabisa kunifuatilia kwenye akaunti zangu. Wamefunga akaunti 111, natafuta nini hao kenge hao weusi?
Kwani umelala Rachel?
Nimelalwa, nimelala, nimepumzika, nimerelax. Si unajua kaka Nuru silali mimi jamani, mimi Mungu nalala wapi mimi saa hizi? Hivyo wananitafutia nini? Lakini ngojeni niwaambie kama nilivyowaambia, mabomu yao yako pale pale Kikwete na Samia. Yaani hayaendi popote. Fungeni akaunti zangu zote, hata hii mfunge tena, yani mfunge mfunge mfunge. 111 sasa hivi nimefunga. Lakini niko pale pale, haviniingia hata kidogo. Yaani mziki wangu uko pale pale, na mwaka huu kaja mtalijua jiji la Afrika kudadeki. Unachezea Rachel Dangwa wewe? Yeye mnamuona Cheli kwa vile mpole mpole na kaka Nuruvazi ni wapole wapole. Katika wanaharakati ambao ni vichaa ambao wamekuja na nyie na watawabamaza. Sasa hapa mmevamia, yani mmevamia mbuga kwa machizi kudadeki. Uongo kaka Nuru?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wamuonee tu Cheli, wamuonee Cheli ndo mpole mpole huyo mtoto wa Mungu. Wamuonee kaka Nuruvazi huyo mtoto wa Mungu. Yaani mimi na shetani tumezaliwa tumbo moja. Kuwabamaza kuko pale pale, na lazima nionyeshe kilichokataza kuku kukojoa kudadeki.
Nuru,
Naam.
uende WhatsApp.
Kuna mtu anajaribu kumpandisha hapa apandi.
Nani tena?
Hatujajua, labda ni shuhuda wa mambo ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania ambao wako Dubai wamesharudi wote au?
Tanzania ambao wako Dubai watarudi wote, wale wamepigwa miti. Eti ngojeni niwaambieni mtacheka mfe. Unajua kwenye ndege wanaambiwaje? Kwenye ndege wanaambiwa mkishuka mseme kwamba mmejifunza, mmeona mabomu. Unajua kuna lile baba bado lina kichwa kama boga la kiangazi. Eti bomu limepiga kwenye gari lilikuwa mbele yangu, mbona alikumpiga kichwani? Likajifanya ng'ang'ang'ang'ang'ang'a, kenge mweusi. Bomu limepiga wapi? Mbona alikukubomokea? Ulimwona yule kenge nani Dacheli? Kaka Nuru, kumwona yule kenge yule mtu mzima afya anasema kwamba unajua wakati tunakuja airport bomu limekuja mbele yangu kabisa ng'ang'ang'anga. Vinaambiwa ndani ya ndege, wanawaambia mkifika kule waandishi wa habari watakuwepo. Kwa hiyo nyie sifieni serikali mwanze kusema hivi na hivi. Serikali mavikunuka nyie takataka kabisa. Samia, subiri bomu lako na Kikwete bwanako mnaye pamoja ni wabamanze kudade. Alafu mlivyokuwa pambafu mnazania kwamba anatubamaza madawa kulevya. Madawa kulevya kitu cha kitoto hapo. Ni wabamaze kwa vitu vya kipumbavu. Sio wabamaze kwa vitu vya kipumbavu. Tulieni dawa iwaingie kumana zenu kenge weusi nyie. Ha. Kaka Nuru.
Naam.
Ongea kakangu, niambie unasemaje?
Ya, unajua leo nimekaa nimewaza mambo mengi sana.
Ndio ndio.
Kwa sababu mfumo wetu sisi wa Tanzania na sijui ni kwa nini Watanzania wanakubali hichi kitu. Mimi mpaka leo bado sijaelewa bado.
Kuhusu
Kwa sababu kama system ya mfumo wetu wa nani wa hospitali au nini mfumo wa afya niseme, tuna mfumo mbaya. Hata kwenye bima za afya ni mbaya, sio, unanielewa eh? Lakini hapo hapo hata wanaolipwa pesa kwa ajili wauguzi wanalipwa hela ndogo. Yaani tuna mfumo mbaya ambao inamlazimu mtu kwenda kama kuna magonjwa very intensive
Kabisa. Ndio.
magonjwa ya kansa sijui nini na nini, inabidi watu wasafiri waende India. Sasa kuna kesi moja ambayo mimi imenikwaza sana leo, imeniudhi sana.
Ndio.
Baada ya mtu kunipigia saa ingine mimi napokeaga simu za nani za followers wangu.
Kuna huyu amenipigia simu analia sana, yani anaumia, ameumia kweli. Sio, unanisikia?
Ameguswa na nini?
Shida ya Watanzania ni kwamba sisi tuna ubinafsi. Ndio maana hata mtu akija akikuelezea shida, unaona kama vile kwa kuwa haijakupata, unachukulia fresh tu. Sio, unanielewa? Mimi hicho kitu mimi natamani sana Watanzania hicho kitu mwachane nacho. Kwa sababu tatizo litakuja kukupata ndio utajua mtu anaumiaje.
Ndio.
Haya, huyu yeye, okay, mfumo wa hospitali zetu ni mbovu.
Yes. Ndio.
Hatuna huduma za afya ambazo ziko vizuri Tanzania. Kama tungekuwa na huduma za afya nzuri, watu wasingekuwa wanasafirishwa wanapelekwa India, au viongozi wasingekuwa wanachukuliwa wanaenda kujitibia India. Sio, unanielewa? Kwa nini wenyewe wanasafiri wanaenda India? Kwa nini wanaenda kusafiri wanaenda Ulaya kwenda kujitibu? Ni kwa sababu mfumo wetu wa nani mfumo wetu wa nani wa kwenye uuguzi haupo vizuri. Hatuna hospitali nzuri, hatuna vifaa vizuri.
Kabisa.
Sasa imagine hii familia wana mgonjwa ambaye ana ugonjwa ambao inampasa asafiri kwa sababu hawezi kupata matibabu Tanzania. Sio, unaelewa? Okay, amepata hiyo bahati ya kwenda kupelekwa India. Ameapply passport.
Ndio.
Afu imagine mpaka ametoa rushwa huyu mtu ili passport iwai.
Rushwa ya ngono.
Sikiliza, bei ya official payment ya kulipia passport ya kusafiria ni 150,000 unalipia kwenye government.
Yes.
Unaelewa? Lakini ukihitaji iende ya haraka ya rushwa lazima utalipa extra kama 200,000 au hata 300,000.
Ndio. Yes.
Bila filter huishi mama eh.
Asisi, endelea.
Okay. Imagine amekaa wiki 4 anapambana kwa ajili ya kutafuta passport tu. Anaambiwa eti system iko chini.
Eh?
Hospitali mbovu na bado system ya kufyatua passport. Mnasema system ni iko chini. Sasa si watakufa watu wote? Si Watanzania wengi watakufa? Nikasema asilimia kubwa ya Watanzania ambao wanakufa wanakufa kwa mapenzi ya chama cha CCM, sio kwa mapenzi ya Mungu.
Watazikwa.
Naelewa watu wa Mungu? Yaani watu wengi wa Tanzania wanakufa kwa ajili ya mapenzi ya CCM, sio kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Sasa tuna kila kitu. Kwa nini watu wetu wanakufa? Mtu anakufa na ugonjwa wa kisukari. Na kati wenzetu kuna insulin nyingi, watu wanajichoma insulin wanaongeza. Kuna watu wamezaliwa na ni diabetica. Sio, unaelewa? Kuna watu wana diabetica ile nani type 1, type 1 na type 2. Hizi ni aina za visukari ambavyo viko tofauti. Kuna mtu anazaliwa nayo, inatakiwa kuihandle ile. Anahitaji insulin. Umeelewa? Sasa na sisi kwetu hatuna hivyo vitu.
Ndio.
Ndio maana wengi wanakufaga tu, unaambiwa control chakula hivi, ni kweli. Lakini tunahitaji vitu ambavyo ni extra. Wenzetu mbona kuna mwingine anatembea na limashine liko hapa na anaishi vizuri, ana limashine liko moyoni, anaishi vizuri, anaishi muda mrefu.
Hadi moyoni, hadi kwenye moyo mashine.
Hiyo ni akili ambazo Mungu ametupa, lakini si teknolojia yetu iko chini na wanaendelea kutuibia ili tuonekane bado wapumbavu. Afu nyie mnasema Tanzania sasa hivi tumeendelea. Hamjaendelea chochote.
Hapana, sidhani kama kuna mtu ambaye amesema ameendelea kwa
Tufanye hivi, huenda labda ni kweli Tanzania sisi ni namba 4 kwenye hilo swala la madini. Hao madini sasa yanatusaidia nini? Sawa, sisi ni namba 4, so what?
Yaani hivi nafikiri dunia nzima sisi ndio tuna madini. Unajua ni makenge. Hakuna cha namba 4. Wale wamelipwa kwa ajili waandike kwamba Tanzania ni namba 4 kwa madini. Sasa hivi uchumi wa Tanzania uko chini sana. Uko chini kuliko kitu chochote. Mkiangalia toka Samia ameingia madarakani, kuna mradi gani wowote hata ule wa zero tu ambao umeona umeanza? Yaani hata ile kuanza. Zaidi mradi tulioona tu umeanza ni madawa yake ya kulevya ambaye ameenda huko Ecuador yakalipwa bilioni 300, na bado ukiangalia Mwanza kuna mafuriko. Mwanza mvua imenyesha tu kidogo tu kama ya kuchovya, mafuriko yamekuja, lakini kaenda kuchukua bilioni 300 kaenda kulipa. Na leo napokuambia Kaka Nuru, inua kichwa basi babangu Kaka Nuru, leo umesikia Kaka Nuru, leo ile meli ya madawa kulevya imetoka pale asubuhi, imeondoka.
Naam. Okay.
Na za chini chini nazo zijua za chini chini, ngojeni niwaambie sana, za chini chini ambazo zilizopo. Samia yuko anaongea na yule rais wa Ecuador. Kwa sasa hivi biashara yake mikubwa sana ni ya madawa ya kulevya, za chini chini nilizozipata.
Okay.
Kwa hiyo anaongea naye kwamba kwa sababu hii imeshajulikana, anataka sasa hivi wamruhusu awe anapitisha mzigo pale kama kawaida, kwa sababu mzigo haugoti pale, ile si njia tu inapita. Sasa kupitisha pale kuna dhambi.
Yeye atakuwa anampa chake kidogo, kama ni milioni 500, umeona, kama milioni 500 au bilioni 1 au whatever, atakuwa anampa tu, ili mradi tu njia ile ifanyeje, akipita tu anapita shwa bila kukaguliwa, maana hana jinsi ya kufanya, na huo ndio mradi wake mkubwa. Sasa Samia, ngoja nikwambie ndugu yangu, hapo mlipo kwanza mko karibia 9 7 8 9, mko hapa kwenye live ya Kaka Nuru kama 6 7 8 hivi, mko hapa kwenye live. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kwanza kuhusu bomu langu, hivyo ambavyo mmewaza kwamba Lecho kuna bomu lake ni kuhusu madawa ya kulevya, sehemu fulani fulani alitaja, sehemu fulani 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 fulani, huenda huenda huenda. Hayo mnaowaza mawazo ya kimavi, mawazo ya kunuka, myarudishe mlikotoa. Mimi nikishaambia kwamba taifa msubiri kula pilau, siwezi kuambia vitu vya kipumbavu. Mmeshajulikana nyinyi ni wauza madawa ya kulevya, mauza mikokeni, mauza miunga, wewe na Kikwete bwanako. Hilo kila mtu analijua, na niliwapa angalizi, hamkunisikia, mkanichukulia poa. Baadaye mwapiga za uso, mnakuja Lecho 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 Lecho, vipi Lecho? Jamani, mniache, mniache miaka 10. Na hilo mnafikiri kwamba bomu huenda ni rerere rerere. Acheni kufikiria fikiria huenda bomu lili, bomu gani hilo Lecho? Jamani, sasa hivi hamlani, kila naye amka vipi, umeshajua taarifa ya bomu, umeshajua taarifa ya bomu, kila mtu anaweza taarifa ya bomu. Taarifa ya bomu langu litajua taifa lenyewe, taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, wananchi zaidi ya milioni 60. Hizo mkaa mnahisisi vitu vya kitoto kitoto, acheni. Nina bomu lenu Samia na Kikwete, one by one, bibi na bwana. Kwa hiyo msubiri na mkae hivyo hivyo. Sumai, najua uko hapo unatamani kutapika, naona huko naang'ang'aniza tisi. Jamani, fungeni na hii. Ngojeni niwaambie, nimefungiwa sikatai, akaunti 111. Hilo nimelikubali kabisa, 1000%, lakini mziki wangu uko pale pale na aushuki. Hata mkishusha hii akaunti ikishuka, hata hiyo ingine ambayo nimeonyesha ikishuka, nitafungua huo Kaka Nuru. Kaka Nuru tuambie jamani, dada yangu anapatikana huku na Watanganyika wananijua, lakini hata mshushe akaunti zote, hata itoke Instagram, bomu lenu alitoki, liko pale pale. Na hilo bomu nawaambia, msipochinjana, mimi nawaambia ni ukweli kabisa, hilo nawaambia kabisa. Kwa hivyo mambo ya madawa kulevya makokeni mnayauza, kila mtu anajua. Uongo tena hujui kabisa hivi anauza makokeni, mzigo umekamatwa. Si umeniona nani tena?
Najua.
Umeona mtoto mzuri, mtoto mzuri mwenyewe anajua. Sasa nyote kina nani ambao kila mtu anajua mnauza makokeni? Mimi mzigo wangu nao kuja jamani, sio huwa vitu vidogo vidogo, balaa linalokuja, balaa linaloajia. Nasema mtachinjana, na wapieni mtachinjana. Na nimeshasema kabisa, na hapa tena mara 200 kidogo, msipokimbia nchi ninajileta mwenyewe Tanzania, yaani mwenyewe kabisa napanda ndege jamani, naenda Tanzania, ninakuja. Msipochinjana, msipokimbia nchi, msipochinjana na mko hapa, mko 9, mko 9 sijui 10, mtajua wenyewe, mnaongezeka, mnaitana kwamba njoeni msikie Lecho anahubiri. Mimi sihubiri, siko kanisani, siko kanisani wala msikitini, wala sio muda wa kufuturu, hapana, sio muda wa kufuturu. Kaka Nuruvazi, huu ni muda wa kufuturu eti nani tena? Sio muda wa kufuturu muda huu. Muda huu tunaongea mambo ambayo yako serious. Ni akuja kuwabamanza, nakuja kuwabamanza. Yaani nawabamanza kabisa. Tena yaani mimi namuona kama vile babangu nani? Babangu Mheshimiwa Magufuli alikuwa anapiga makofi. Mjukuu wangu jamani, jamani, piga makofi, piga makofi. Anapiga makofi. Bomu linalowaletea. Walai Lowassa aliko kote anachekelea. Ndio siku mtajua maharage sio mboga. Mimi naitwa jina la utani, naitwa Rea. Lea nimepewa jina la utotoni kwa sababu mimi sijawahi kula maharage hata siku hii moja. Mimi na maharage ni chui na paka. Ndio maana wananiitaga Lea. Lea mimi jamani nilikuwa najua ni tusi, unajua kaka Nuru.
Ah.
Ukiniita Lea nilikuwa nalia vibaya sana. Wananiita Lea kwa sababu sili maharage. Lea, Lea ninapenda vyakula vizuri vizuri. Hapana. Maharage mchuzi wake umekaa kama vile nini? Kama mchanga. Nikiona tu mchuzi wake mimi maharage no, sijai kula maharage. Ambacho nilikuwa nikawaambia kabisa, mtaniona kituo cha polisi kama maharage yale ya Segerea ambao nakulaga mpaka inakuaga na minyoo hivi. Nawaambieni ukweli.
Hilo bomu mnaona sisi kwamba bomu gani bomu gani, mnaulizana, mnapigana simu, mnatafutana WhatsApp, mnatafutana jamani. Bomu ninalijua mwenyewe na nakuja kuwabomoa. Kaka Nuru nimeshampa kidogo kuhusiana na bomu, japokuwa yeye mwenyewe hajui kinachoendelea, anajua yeye Mungu hilo bomu sielewi linatokea wapi wale naenda wapi. Uongo kaka Nuru?
No.
Kaka Nuru mwenyewe anaona maruweru, anaona ule Rachel Dangwa huyu. Hilo bomu lake, sitaki kujihusisha. Dada yangu usiniambie mambo ya mabomu yako, nasubiri bomu nilione hivi ndo nitaamini hilo bomu kweli. Hilo bomu huko Dani teli. Haitakiwi uongee tu kwa maneno kwamba bomu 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 kama chizi. Mimi sio chizi, mimi ni mtu mzima na akili timamu, miaka 13 karibia naenda 14. Mmeshanielewa? Akili yangu iko timamu na bomu lenu linakuja.
Una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
13.
Okay.
Sasa una miaka kumi na ngapi? 11 au sio? Sasa namshinda miaka. Ana miaka 11, mimi na miaka 13. Sasa mtu wache jamani.
Haya Nuru, naona mingapi?
22. Mimi ni mkubwa wenu.
Hamna kwa vile tu umeota ndevu kakaangu na we naye.
Sawa basi una
We mdogo kabisa kabisa, kama sio 9 unaenda 10. Sasa mimi na chetu tunakushinda. Ambacho naweza nikasema pia kuhusu bandari. Unajua bandari pale Kanuruvasi imegawanyika mara tatu.
Oh.
Ndugu yangu, ndugu zanguni, bandari imegawanyika mara hizi. Unajua pale kuna Wahindi wamejazana pale kama upupu. Wahindi wanakwambia wanaingizwa kama karanga za Kariakoo. Wahindi wanatoka huko Uhindini wanakuja pale, unakwambia hujui Kiswahili, Kiingereza, unajua Kiingereza Kizungu cha Wahindi ni watu kichwa wanafanyaga hivi, wanakwambia wamekuja pale, wana viburi, wanataka pelekea Watanganyika, alafu kazi zenyewe wajui. Unajua Wahindi kama unalipa 10,000 20,000,
Trump omba request hapo. Trump omba request. Endelea mama.
Trump yuko hewani. Unajua pale zipo aina tatu pale bandarini jamani. Mimi nimeongea na dipu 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 satellite, nimebaki na shangaa. Kuna DP World pale, si ndio? Kuna ingine ni eni nini eni nini nini sijui nini. Kuna nyingine, ngoja nitavitafuta kaka, nitakutumia utashangaa. Mpaka yani sijui wamefanyaje aise. Wapo ni aina tatu Tanganyika hapa. Watanganyika wameambiwa kama mkono unazidisha, acha kazi mwenyewe na hutaki kulipwa. Wananyanyasika we. Wanakuambia hata Wahindi waliokuja hawajui kufanya kazi, hawajui kazi zinaenda vipi. Sasa wamechowaambia wao ni kuja kwa Bamaso wa Tanganyika, anaweza toka kusukuma akaanza "What you doing? We." Alafu kazi hawajui. Kama unapojua Tanganyika, kama lipo 20,000 jua mwindi analipo 3,000. Kama unalipo 20,000 jua mwindi analipo elfu hizi tatu, na mwindi analipo 3,000 anataka kupandie wewe juu ili uache kazi. Yaani umeambiwa waje wania kuwafukia fukia Watanganyika ili Watanganyika ukiacha kazi tu tayari ule mwindi analipo 2,000 anakaa pale. Wanakuambia wanabamazwa, wanapelekeshwa, wanafanywa nini, wanafanya vitu vya ajabu.
mbona sielewi.
Nani Trump unasema unatuma request inakataa. Me, I don't know what is wrong today. Sijui sana.
Wametuwahi CCM.
Alright, ngoja ni invite kutoka huku nione kama itakubali.
Yeah. Ni mashetani hao, hawatuwezi.
Oh.
Ndo hivyo jamani, balaa lenyewe ndo hivyo. Hao watu tutawapeleka, hawana cha kusema wala pa kupumlia, hawana pa kupumlia. Samia mwenyewe anaugua, mara anapona, mara sasa yuko kwenye vidonge vyake. Trump unasemaje?
Yaani ngoja, yani kitu ambacho mimi sina mashaka nacho. Yaani niangalie sura yangu jinsi nilivyo, niko hivi. Niangalie macho yangu makavu. Kitu ambacho sina mashaka nacho kwa Tanzania, kama una rekodi rekodi. Kitu ambacho sina mashaka nacho. Kitu ambacho sina mashaka nacho.
Ninachojua Samia hawezi kumaliza.
I second that. I second that.
Kariri ya maneno Samia. Samia akimaliza labda
Mimi Samia akimaliza miaka 5 madarakani najinyonga, mimi mwenyewe najiua jamani, naacha ujumbe najining'iniza.
Nyie tulieni, mmeshaambiwa kuna bomu linakuja. Nyie mbona mnaanza kuropoka ropoka vitu ambavyo havipo?
Atoboi. Huo ndo ukweli. Atoboi popote.
Atoboe anajiweza.
Au rais wa TFF unasemaje? Unasemaje ndugu yangu? Mwaga moto. Mura.
Ah, huyu hatoboi, yani Benda Cherry amesema Samia hatoboi. Yaani Samia hatoboi. Yaani dada letu akisema na dada Cherry, yaani mimi ni kusema tu shwa, tunaanza upya. Hatoboi, yaani ni kwamba hatoboi. Hawezi toboa. Anaanzia wapi jamani? Anaanzaje kutoboa? Anatobolea wapi? Kwenye taifa lipi? Yaani kila mtu amemkataa, mbwa zimemkataa, kuku zimemkataa, yaani kila kitu kimemkataa, hadi miti imemkataa.
Yaani mpaka paka zimemkataa.
Aisha kataliwa kaka Nuru. Yaani yule Mungu amemkataa, shetani amemkataa, bahari zimemkataa, miti imemkataa. Yaani yule hatakikani, ni hivyo tu Samia. Yaani haendi popote. Miaka 5 mbona ameenda mbali jamani?
Wanakuambia bomu hilo chwa chwa linapita kama lina akili nzuri.
Yaani nakwambiaje? Yaani Nuru ulichokisema I second that. Mimi nasema hivi, Samia akitoboa miaka 5 madarakani kuimaliza, mimi Cherry najinyonga, najiua. Mimi hapa.
Sasa Nuru ndio amesema au mimi ndio nilisema?
Ila huyu jamaa huyu. Jose. Jamani huyu Trump mwenyewe mtieni moyo. Anapitia mambo mengi, yani mambo mengi makubwa. Mumtieni moyo.
Wamefanyaje tena? Wamekufanya nini Trump?
Hajamfanya chochote, ila mumtieni moyo. Ila TFF Tanganyika Freedom Fighters, endeleeni kupiga kazi. Endeleeni kupiga kazi na Watanzania wanawapenda.
Tena msiache kupiga kazi, jamani, mnatusaidia sana.
Tuamini.
Kuna wajinga wajinga wengi mnatakiwa mkawafinye. Yaani sio muwafinye kidogo, yaani muwafinye sana.
Wafinya ni muhimu. Wataachaje kufinyika mwenzangu, wakati mnaona CCM kuna mmoja ameshaingia ahera. Kuna babu mmoja yule pale.
Sasa ndio wapi? Mbona hatumuoni?
Tutamlinda wewe. Nani Trump, unaona hii account inaitwa Jose. Ikariri account hapo.
Yes kaka.
Ikariri account ukiweza ku screenshot alafu nitakuja kukuambia kitu.
Sawa kaka, haina shida kaka.
Huyo
Ah, niongee kitu moja kaka Nuru kwa dakika 5 nipige nondo.
ni mtu wa maana sana. Kariri hiyo account. Kuna watu kama watano wako hapa.
Ah, sawa kaka.
Hapo ni watu wa maana sana. Sitawataja ila endeleeni kupenda nchi yenu. Haijalishi mko wapi. Yaani nyie endeleeni kupenda nchi yenu.